Wafanyabiashara wa soko la Kariakoo Dar es Salaam wamegoma kufungua maduka yao leo tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, huku wakitaka kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan au Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ili kumweleza kero zao ikiwemo utitiri wa kodi kutoka kwenye Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Wakiongea leo mbele ya waandishi wa habari, wamedai kwamba lengo la kuonana na rais ni kumweleza juu ya kodi, ukamatwaji kiholela na matumizi ya mashine ya EFD. Mmoja ya wafanyabiashara amenukuliwa akisema, uje hapa mbele yetu tupe panado, tumevurugwa mno na TRA mnaongea vizuri mno. Ukikutana na meneja elimu ya mlipa kodi ana maneno mazuri mno, lakini pakikucha tu asubuhi vijana wake hawa hapa, alisema miongoni mwa wafanyabiashara wakati akizungumza na waandishi wa habari. Wakati mgomo huo ukiendelea, alifika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla na kuzungumza na wafanyabiashara hao na kupokea kero zao na kutaka kupeleka kero zao kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye anatarajia kukutana na kamati ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ili kutafuta suluhu ya kile ambacho wafanyabiashara hao wamekidai. Lakini wafanyabiashara hao wameonyesha kutoridhishwa na majibu ya Mheshimiwa Amos Makalla na kuendelea kufanya mgomo huo mpaka pale atapoonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan au Waziri Mkuu kwa ajili ya kufikisha kero zao. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf Joel. Kuna kwa peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama Kasi Media TZ.